Mm.
Wanawake tuko tofauti na nyinyi ya sisi tuko sawa, lakini tofauti.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tutaweka hivyo vitu ambavyo vinatuhusu.
Mm. Desturi mpya avae.
Tutawakumbusha kwamba hiki mlijiwekea nyinyi sana, inabidi na sisi sasa mashuleni sasa hivi pedi zipatikane, kwa sababu sisi hatukutaka tuwe tunaingia period kila mwezi, tunaingia period alafu hamtutengei bajeti.
Mm. Mm. Mm.
Hichi ni kitu cha kibiolojia.
Mm.
Lazima tupate pedi kila mwezi, watoto wetu wapate pedi kila mwezi ili wasome vizuri, maji yaende kwenye shule zote.
Mm. Kwa hiyo una suggest kwamba kuwe kuna tengwa budget ya watoto wa kike wa
Na ndio hivyo sasa. Wanaume hamwezi kututengea, hamuingii kwenye hedhi, hamwezi kututengea hiyo bajeti, hamuingii kwenye hedhi, hamjui hiyo changamoto yake ni nini.
budget. Kwa hiyo budget watoto wa kike wao wanapewa pedi.
Watoto wa kike wapewe pedi na shule zote ziwe na mazingira rafiki, kwa maana maji yawepo, maji yawepo ya kutosha, maji, mazingira yote, vyoo vizuri, maji, lakini na pedi watoto wapewe.
Of course hiyo imeshaanza ya shule imeanza.
Kama sasa hivi tunatoa elimu bila ada, tunaenda sasa.
Mm.
Sasa tunaenda sasa, mama ana introduce sasa kwamba ndio watoto wa kike tumewafungulia kifungo cha elimu, wanasoma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna vitu ambavyo hawa wanawake wanavihitaji, nyinyi hamwezi kutusemea kwa sababu hamjui.
Ah, wanajua desturi.
Hamjui. Hamjui.
Wanajua ila desturi.
Mnajuaje na hamjawahi kuingia period?
Sikiliza, hujaelewa. Ah, wanajua mna period, kwani hawajui?
Mnajuaje? Mnajuaje? Hamjui.
Wanajua.
Hamwezi kutusemea.
Ila
Ndio maana lazima sisi tuwe kwenye hizo nafasi.
desturi, desturi, desturi.
Hapana. Yaani hapo mimi hapo nawatetea.
Nisikilize, nisikilize.
Hapo nawatetea. Sio desturi.
Wanajua ila desturi ni kwamba mwanaume yeye ndo ana nafasi.
Ukisema anajua, ukisema unajua maana yake ulishaingia period, unaijua period ilivyo.
Ah, anajua kama mnapata period, kwani hajui?
Ajali kwa sababu hiyo period hajui maana ya kujua ni tofauti na wewe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe you don't matter. Ndio hiyo desturi ninayokuambia.
Sasa mtulie sasa.
That's the desturi. Hiyo ndio desturi.
Sasa that's why we need mama, na that's why Mungu akasema awamu 5 zinatosha kwa wanaume. Hebu pumzikeni. Hawa wenzenu ambao nimewawekea kama wasaidizi, na wao wana uwezo. Wacha kuanzia awamu hii ya 6 tumweke mwanamke ili yale ya kwao nayo wayape nafasi.
Sasa hichi kimekuwa kitu kizito sana kwa wanaume Tanzania.
Sasa ndio mkae kwa kutulia.
Imekuwa ni shida. Ila kiukweli niseme hivi, labda nani, ukimsikiliza Polepole ana frustration kubwa sana.
Haina shida, mtazoea. Mtazoea. Na sio yeye tu, wote na hao wana Gwajima na wenzao wote hao wana frustration.
Yuko frustrated, wako so frustrated kwa sababu wametoa. Ila niseme hivi, unajua nafikiri labda anajiona bado sio mkubwa sana kimiaka.
Walizoea wanawake wanawapikia tulioni. Walizoea wanawake wanapika.
Kwa anaona da, sasa kwa ndo nimemaliza hivi mimi, nimemalizaje namna hii? Kwa hiyo bado kuna ile
Ashukuru Mungu kuna vijana wenzake hawajapita kwenye hizo nafasi alizopata.
hajapata hiyo nafasi kwamba awe humble.
Anatakiwa awe grateful.
He needs to be humble. You never know.
Awe grateful.
You uwe grateful, uwe humble.
Awe grateful. Asianze kuwa na kupaniki kwa maana ya kwamba da, yani zile nafasi zote, kwa sababu huyu angekuwa mama ameendelea kumshikilia kwenye zile nafasi, leo hii asingekuja na huu tumbo wake alokuja nao.
Kuanza asingeweza. Si ndio hao wanafiki tunasema wanafiki.
Asingeweza.
Yaani akiweka kwenye position afanye kitu.
Anatulia.
Tumesema wakati wa Magufuli hakusema kitu chochote, hakusema kitu chochote.
Umeona pale alipoulizwa habari ya Tundu Lissu akasemaje? Tundu aliongea ongea, sisi tukamnani, lakini Tundu nini kilimkuta?
Tulisema tukampuuzia.
Alimpuziaje?
Anasema walimpuuzia.
Walimpuziaje?
Walisema walimpuuzia.
Kivipi?
Sijui walimpuuzia.
Hao.
Anasema wao waliamua. Kwa hiyo anasema sasa hivi tumpuuzie. Yaani sasa hivi tumpuuzie.
Lakini we nasema hivi jamani, mimi naomba niseme, naomba nijiteue kuwa msemaji wa wanawake Tanzania.
Anasema sasa hivi tumpuuzie.
Rais Samia ni wa kwetu, tunakwenda naye. Hii ni zamu ya wanawake, na naomba tu mjue kabisa kama ni desturi ambazo Polepole alikuwa anazungumzia kwamba chama kina desturi zake. Hizo desturi kipindi cha uongozi uliopita kuna desturi nyingi zilivunjwa. Kwa hiyo kama hizo zilivunjwa, mtu wa kwanza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza na chama kikabariki, basi na sasa tuna desturi mpya ambayo kutokana na mazuri aliyoyafanya rais wetu, mama yetu, chama chetu kimeona desturi mpya, mama aendelee, mbona anafanya mazuri, mbona ametung'arisha, basi mama aendelee.
Tumeamua kutengeneza desturi mpya. Desturi iendelee.
Kwa hiyo wale ambao sasa hii desturi kwa kuwa haigusi maslahi yenu, kwa kuwa mnapiga mayowe, jamani tulieni.
Wanaanza kulialia. Wanalialia.
Kuna wenzenu nao walikuwa
Wakati wewe unakula, kuna wenzako pia walikuwa na frustration Polepole.
lakini walikaa kwa kutulia,
Yeye wenzake hawakwenda kwenye media, pia hawajafanya place moda moda.
hawakufanya place wala moda.
Kwa hivyo Umeona?
Moda.
Kwa hiyo maana hapo na pesa hata moda.
Hawakuja na place wala moda.
Kwa hiyo maana
Hawakuja na place hata moda.
hata moda. Kwa hiyo maana yake
Ngoja bana, rudia basi vizuri.
nimemaliza.
Hawakuja na place hata moda.
Ngoja hii unataka kufanya mara moja tu.
Mamoda.
Mara moja tu.
Mamoda.
No seriousness. Unajua nani kawaida aliongea vizuri sana.
Mamoda moda.
Unajua sisi tunaongea kama joke.
Aliongea wapi jamani? Mimi mbona hata siwaoni.
Nani?
Alafu ya aliongea wapi?
Kawaida aliongea vizuri sana.
Mimi mbona sijamuona akiongea?
No sorry, aliandika kwenye Instagram.
Kwa hiyo hajaongea.
Aliandika akasema kabisa kwamba jamani, alimwandikia Polepole akasema bwana, inabidi aonyeshe ustahimilivu, aonyeshe unyenyekevu, umeona, na uvumilivu.
Nifikiri unasema aliongea. Oh. Aliandika kama yeye alivyoandika pia. Basi jamani, lakini na viongozi ambao mna ridhaa ya chama, yani naomba hebu tokeni muongee.
Umeona, it's yani unajua yani hawa watu wanakuwa na afu mimi wanachonikera
Na achaje watu wanakuja wanaongea ongea ujinga ujinga, afu nyewe mmenyamaza, eh?
mimi kiukweli, mimi wanachonikera wanavyozidi kutaja hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, yani wananikera hawajui tu. Utataja kutaja hofu ya Mungu kwenye mambo yako ya kibinafsi? Unatajaje hofu ya Mungu kwenye mambo yako ya kibinafsi? Wewe ulikuwa madarakani, atuambie kitu gani cha hofu ya Mungu alichokifanya. Watu waambie kitu gani cha hofu ya Mungu alichokifanya.
Si tushamwambia hapa kulikuwa kuna mambo mengi kipindi kile ndio nani?
Sasa hivi wakishatoka, sasa hivi wametoka ndio ifanya hofu ya Mungu. Sasa hivi ndio kuna hofu ya Mungu anataka kuitaja. Ila wakati ule hofu ya Mungu hakuijua. Si alikuwa huyu? Kwa nini hofu ya Mungu hakuitaja wakati ule? Sasa hivi ndio anahitaji hofu ya Mungu. Kwa sasa hivi ndio ana hofu ya Mungu sana wakati ametupwa huko eh. Ndio hivyo anasemaje? Ukiwekwaga pembeni ndo unamkumbuka Mungu au?
Ndio hivyo hivyo, ulikuwa hujui.
Haya. Ah, sorry.
Na Mungu usipomkumbuka wakati unakula bata, anakupeleka
Hofu ya Mungu wakati anakula bata alikuwa haikumbuki. Sasa hivi ndo ajifanya na hofu ya Mungu.
haikumbuki, ila ndio hivyo Mungu anavyofanyaga.
Ah, okay.
Akikuona unamsahau anakupeleka kwenye kona hivi. Ukimkumbuka tu, yani ukinani ndio unamkumbuka
Mimi labda niseme tu in short kwamba mila na desturi zetu nyingi sio nzuri, tutaendelea kuzibadilisha, tutaendelea kuzibadilisha, tutaendelea kuzibadilisha.
sana tu. Nasemaje? Sasa hivi wanaume mwanze kujiandaa kupika isi.
Umeona?
Sisi tunaingia kusoma bana.
Kupika sijui, ila nafikiri ajira ni nyingi za kwanza.
Tunaingia kusoma, na wanawake mnaopika naomba muende mkapike kwa hela. Kama hapa Wadada Center, njoo pika kwa hela.
Sasa
Usiende ukapikia mtu bure.
sikiliza, kama hawajaenda kupata elimu, wakapata ajira, wakapata hela, itakuwa ni ngumu wao kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nyinyi UWT sasa hivi mfanye uhamasishaji mkubwa, wanawake wakajipatia elimu, sio elimu za shule tu, elimu za kuweza na kuwa na ufundi waweza tools, ili wajipatie nini vipato, kwa sababu mwanaume ambaye anatoa hela ndani, wewe una chochote, alafu aje nyumbani akwambia umpikie upiki, ndugu yangu, utahama hiyo nyumba, hiyo biashara itakuwa haina.
Nani? Kipato kwa kabisa.
Kwa hiyo hapo inabidi pia namba kuwafanyia ushauri vizuri kwamba utakapokuwa tegemezi, ndugu yangu, kupika utapika tu, pika, utapika, utapika.
Kwamba wewe kama ulikimbilia mwanaume, wewe kama ulikimbilia mwanaume pika ndugu yangu. Kama ulikimbilia mwanaume, wewe huna kipato chako, huna biashara yako, huna kazi yako, pika, kaa kwa kutulia.
Ndo haya utabaki kuwa hivi, ndo haya mambo ya polepole, utabaki unajificha kwa sababu
Kaa kwa kutulia. Ila ukitaka kutoka kwenye mfumo kandamizi na wewe unataka kuwa kwenye kumiliki uchumi, ni haki yako, ni haki yetu sisi kama wanawake tumiliki uchumi.
lazima
Mungu wetu alitubariki wote, wanaume kwa wanawake, wote tuingie kwenye shughuli za uzalishaji, shughuli za kiuchumi, wote. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Biblia inasema mwanamke kazi zake ni za nyumbani, ni za jikoni. Hapana, huu ni mfumo walioutengeneza wanaume, mfumo dume.
desturi ndo hizo desturi.
Ndio hizo desturi ambazo zilitengenezwa na wanaume.
Sasa
Ndio maana ukiangalia kwenye nafasi ya urais wamekuwa wanaume tu wao mpaka kipindi cha awamu ya 5. Ndio maana Mungu akamleta Rais Samia.
Sasa hivi ni wanalia, wanalia.
Mungu amemleta Rais Samia, na kila mamlaka inatoka kwa Mungu.
Okay,
Sasa wanawake, unataka na wewe kuwa kwenye kujikomboa kutoka kwenye unyanyasaji, ukatili, power of choice, uwe na maamuzi yako.
sawa. Power of choice, uweze kuwa na maamuzi.
Kwa kweli ndugu yangu, unatakiwa ujikwamue kiuchumi. Yani simple as that. Kwa hiyo wana wadada, watoto wa kike, someni. Mama Samia amekuja kuwakomboa kwenye hilo gereza. Soma vizuri, fanya kazi. Usikimbilie kwa bwana ukampikie maisha yako yote. Hapana. Mwanaume naye ana mikono, anaweza kupika. Hawa sio vilema, wanaweza kupika. Na kama hawezi kupika, aajiri mtu ambaye anakuja kufanya kama kazi, kama biashara, ili afanye hizo kazi.
Lakini pia watu unaweza ukawalipa tu wakafanya, wakalipa, au unaweza ukapita ukala mtaani.
Lakini huu ujinga ujinga, hizi desturi hizi ndio ambazo zinatakiwa sasa ziondoke.
Anazozililia pole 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 pole.
Anazozililia polepole. Oh, hizi ni desturi.
Desturi gani?
Desturi gani?
Hapana, hatuna desturi.
Desturi za kuwaacha wanawake kwenye umaskini huko anakaa tu kuwapikia, alafu nyie mnakaa tu kwenye position.
Hapana. Mimi labda nimsaidie kitu kimoja, nisaidie kitu kimoja kwa kumalizia.
No.
Kama nilivyomshauri Gwajima, nilimwambia kabisa kwamba Gwajima anataka aingie kwenye demokrasi kama mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hana demokrasi. Kwa hiyo Gwajima hakutakiwa awe kwenye siasa, kwa sababu anataka kuleta mifumo ambayo haipo. Umeona?
Mifumo ya democracy haiko kwa Mungu, yeye anataka kuingia kama mtumishi wa Mungu. I have no idea how that's gonna work in his head. Haya, pole pole ndugu yangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ukimsikiliza, ngoja nimeongea kikubwa.
Umeongea kitu kikubwa sana hapo kwamba watumishi wa Mungu hawataki kuingia kwenye siasa.
Huwezi ukaingia kwenye siasa.
Wanaweza hawawezi?
Siasa ni democracy, which means kitu ambacho wewe unaweza kisikubaliane na Mungu kinaweza kikapita kwa sababu ni majority rule. Sijui umeelewa?
Okay. Okay.
Mfano, kubeti
Yeah. Sio kitu cha kimungu.
sio kitu cha kimungu, lakini
Kwa mfano kuna nchi zinaruhusu ugei na zimepitishwa kama sheria, sio kitu cha kimungu.
ugei sio kitu cha kimungu na zimepitishwa sheria, sio kitu cha kimungu. Kwa hiyo atafanya nini?
Oh.
Atajiuzuru pale, atatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasemaje, ndio maana tangu hajatoka sasa, hawezi, hajatoka, hawezi.
Yeah. Ikifikia hiyo stage unajiuzuru au unatoka.
Ndio maana
Ah, sasa si hatujakuwa na hizo sheria ambazo ni za level hiyo.
bwana, kubeti, si tumepitishwa, watu wanabeti. Betting companies zipo Tanzania hapa, si zipo betting? Na tunachukua tax kwenye makampuni ya kubeti zinaingizwa kwenye afya na vitu vingine. Sawa, it's a good thing, lakini kubeti is not right.
Inawapumbaza vijana, wanakuwa wanataka kupata hela, wanataka kupata hela ambazo hawajafanyia kazi, wanataka kufanya jamani.
Inawaharibu na sasa tumeona alcohol, si pombe hii hapa. Pombe tutabishana mpaka kesho, lakini ndio hivyo. Anyway, Biblia inasema mwili wako ni hekalu langu. Haya, nimalizie niseme hivi, kama nilivyomwambia Gwajima, ukimsikiliza Polepole vizuri, ni mtu ambaye yani ukimsikiliza vizuri
Sasa unaharibu.
sikiliza bwana, acha ujinga. Unasikia Polepole Polepole Polepole, Polepole ukimsikiliza vizuri, tangu ameanza, sijui nilikuwa CCM kijana, nimekaa sijui na kina nani, yaani ukimsikiliza sijui ameanza maisha dada njaa, ameanza aseme mama njaa, yeye apige simu tu mama njaa, umeona sasa au ongea na Steve, mama ongea na mwanae, mama njaa.
Njaa, njaa dada, njaa mama. Yaani kwa kifupi ile ni frustration.
Yaani kwani mtu nimalizie, okay, on a serious note kwamba ukimsikiliza vizuri Polepole ni mtu ambaye anataka yeye asikilizwe muda wote, anataka muda wote, yani vitu vyake vio vinaenda anavyotaka yeye, sijui umenielewa? Yani hichi kifanyike, hiki kifanyike, kwa nini sisikilizwi? Nimetoa maelekezo haya, lazima desturi zifuatwe, sijui nini, ile ile tone kama ile ya nani, ya kina Gwajima. Sasa mtu wa hivi, mimi naongea kiukweli kabisa, na huu ni ushauri wangu kwa mtoto asikilize. First thing ya mtu ambaye anataka kufanikiwa kibinadamu, lazima ujitambue. Kujitambua wewe mwenyewe, mimi ni mtu aina gani? What's my style? Behavior zangu zikoje? Personality yangu ikoje? Ukiwasikiliza watu wawili, Gwajima na Polepole, ni watu ambao hawawezi kukaa chini ya mamlaka unless wao wana sauti.
Yeah, kama alipokuwepo.
Sijui umenielewa eh?
Yeah, kipindi kile akiwepo haikuwa shida.
Ukimsikiliza ndo naongea on a serious note. Haikuwa shida.
Alipokuwa kwenye mamlaka haikuwa shida.
Haikuwa shida, no problem.
Hivyo alivyosukuma pembeni, anasema alipotupwa.
Gwajima wakati yuko hapa anaongea ongea hapa alivyotupwa. Hata Gwajima naye alikuwa anaongea ongea ovyo ovyo wakati ule pia.
Yeye mwenyewe
Kulikuwa mna shida anavyoongea ongea ovyo ovyo. Lakini right now they are struggling.
Na yeye alikuja, oh, wachungaji wangu hawana kazi.
Oh, wachungaji wangu 400 sijui makanisa 2000 hawana kazi.
Hawana kazi.
Kwa nini uongeze sasa? Ungekaa kimya. Hivi wewe leo mimi na mke na watoto hapa, alafu naamua kwenda kuiba au kuua, alafu nikifungwa nitabaki kule niambie jaji nisamehe, mke wangu hawajala.
Na watoto wangu na
Wakati unaiba ukufikiria kama una familia.
una familia.
Umeona? Anyway, so in a short what I'm saying is ukianalyze tu yani character za hawa watu wawili, unaona kabisa Gwajima na Polepole sio watu ambao wanaweza kukaa chini ya taasisi unless hizo taasisi wanaziongoza wao.
Yeah. Na unajua nani ambaye na unajua nimesikiliza.
Sijui umenielewa? Umenisikiza vizuri lakini Gwajima na Polepole ni watu ambao hawawezi kukaa chini ya, kwa sababu wanataka kila sehemu watakayokaa wao wana sauti, wasikilizwe wao. Sasa that character hauwezi ukawa chini ya watu. Ndio maana unaona sasa hivi Polepole anahangaika kila kona asikike tu yani. Press ataenda huku ili mradi tu asikike, kwa sababu yani hajioni kama ni mtu bila sauti yake kusikika.
Bila kuwa na
Same thing na nani, na Gwajima. Kwa hiyo manake okay, inawezekana isiwe ni personality mbaya au character mbaya, but you have to be at the right place. Sijui umenielewa? Yani ni character ambayo inabidi uwe katika the right organization, right place, ambayo ndo unaweza ukatumia sasa hiyo character yako na personality yako. Lakini ukiwa kwenye taasisi za watu kama CCM, taasisi ambazo zina mfumo, zina uongozi, you can't behave like that. Huwezi kufanya hivyo. Same thing na Gwajima. Gwajima unaweza ukafanya hivyo vitu vyako kwenye makanisa yako, wewe ni askofu, no problem, lakini kwa viongozi wa nchi, viongozi wa jeshi, si na polisi, huwezi kuongea namna hiyo, kwa sababu ile ni mamlaka ingine. Sijui umenielewa?
Sasa hizi character zao na personality ndo zinakuwa ni shida. Sasa mimi nahisi wao wenyewe hawajijui, kwa sababu angejijua angejua tu ni polepole character yangu mimi hapa ubalozi kule sisikilizwi. Jamani, mimi naomba tu ni taratibu tu, kimya kimya, aende afanye mambo yake. Lakini ile kung'ang'aniza kutaka kusikika, sijui unataka kukomboa watu, unamkomboa nani? Umeona, majority imeshaamua Samia apite, umkomboe mtu yoyote, mtu yoyote sisemu hamna analalamika.
Who are you?
Umeona, ni wewe tu unalalamika, which means na kikundi chako watu ambao hawataki kutoka kuongea, ambao hawataki kutoka, maanake wewe wamekusukuma, wewe ndo bogi.
Na watu wako na kikundi chako cha watu wachache ambao ndio mnapitia frustration. Yeah. Ambao lakini wao nao ndio wanapitia, ndio zamu yao wanapitia frustration ambazo kuna watu walipitia the same frustration wakati wewe uko madarakani.
Umeona, wanapitia frustration. Umeona? Kwa hiyo maana, and that's my point.
So that's how life is.
Kwa jamani, tunapoingia kwenye uongozi lazima tujiassess, tujijue character zetu na personality zetu, ili tujue, je, tutaweza kuwa chini ya watu?
That's how life is.
Kwa sababu kuna character zingine, kuna personality zingine ndugu yangu tulizokuwa nazo, kuwa chini ya watu ni ngumu. Utaambiwa, utapewa oda, utashindwa kuifanya.
Mi nafikiri kuna kiongozi mmoja nampenda sana karakta yake.
Umeona?
Yaani yeye anajuaga kujiassess na kujitambua, akipewa mamlaka, madaraka anayafanyia kazi vizuri, akitolewa au mwenyewe akiamua labda kufanya vitu vyake vingine anatulia. Makonda.
Ndio hivyo.
Makonda yani ni mtu ambaye anajuaga kwenda na, yani anajua sasa hivi nina sauti, nina hii, nimepewa mamlaka haya, anayafanyia kazi vizuri kisawasawa. Na siku akitoka kwenye mamlaka, humkuti eti kafanya plesi, moda au nini, amna.
Ukitanguliwa kaa chini kwa kutulia. Tatu.
Yani kama tena utakaa unaweza ukamsahau kama yupo nchi hii. Katulia kimya, anarudi kwenye organization afanya mambo yake.
Kaa tulia.
Siku akiitwa tena then sauti inasikika.
Then your voice itasikika, itasikika.
So labda waige hao watu ambao, ndio maana umesema neno kujitambua.
Lakini ndio hivyo, ndio maana nasema mimi nafikiri sasa hivi kujitambua ni key sana, it's a big thing kujitambua.
Yeah. It's a key. Yeah. Unaweza ukawa
Unaweza ukawa una kipaji au una uwezo, lakini usipojitambua kikawa useless kwa watu, au watu wakakuona wewe ni rebel au mtu mbaya, ni kwa sababu hauko humble enough.
una lakini usipojitambua ndio hivyo. Yeah. Yeah.
Nafikiri ndio maana nasema yani alichokiongea Kawaida, yani mimi kweli nipe hongera Kawaida, ndio maana nasema Kawaida aliongea kitu kizuri sana.
Kwa sababu kama sasa hivi amepenti picha ambazo
Serious, I wish angeongea. Najua alipost, aliandika vizuri sana kwamba my friend, kuwa mstahimilivu, vumilia.
aliandika stahimilivu, resilience, stahimilivu.
Ndo hayo mambo ya Samia anasema, kuwa mstahimilivu, vumilia, tulia, bado miaka, muda uko.
Stahimilivu. No wonder mama alikuja na 4R.
Muda uko.
No wonder mama alikuja na 4R.
Umeona? Samia, ngoja nikwambie, Samia amekuwa rais lini? Tayari mkubwa. Umeona 60s sijui. Umeona?
Yeah.
Mwanamke tumepata 60s. Wewe pole pole una miaka mingapi?
Bado there is hope.
Una haraka sana. There is still hope.
There is hope.
Ila kwa hivi unavyoenda ndugu yangu, hope unaiua.
Kabisa, kwa sababu kama sasa hivi kasha penti picha ambayo sio nzuri.
Watu watakuwa wanamuogopa sasa hivi kwamba asipopata anachokitaka tu atakuwa anakimbilia place place place.
Yeah. Place. Place.
Haya jamani, mimi nafikiri kwa leo tufunge hii mjadala.
Jamani. Ni hivi tunafunga hivi, mimi nakazia tu desturi
Tufunge mjadala. Tunafunga mjadala.
zile desturi ambazo mie mlizizoea. Hapana, tunaenda tunabadilisha. Kama tulibadilisha desturi kipindi hicho, na sasa tutabadili. Kwa nini mama kapitishwa? Sijui, sio kikao rasmi, sio nini. Kikao kilichompitisha ni rasmi, ni kikao kikuu cha chama. Wanachama wote wa CCM wenye mamlaka ya kumpitisha rais wanayemtaka ndio hao waliompitisha. Kwa hiyo wewe ni nani? Oh, sio mila yetu na desturi, ndio maana tunapinga ukeketaji kwa sababu imepitwa na wakati.
Sio desturi ya afya.
Sio sheria ya afya, sio desturi ya afya.
Sio desturi ya afya nzuri, sio desturi nzuri.
Kwa hiyo usije hapa unasema hii desturi.
Ni desturi.
Tena namshangaa anasema alikuwa kwenye nani za azaki za kiraia, tena kiongozi mkubwa, wakati hizo azaki za kiraia ndio zimekuwa kipaumbele kupinga desturi mbovu ambazo zimepitwa na wakati. Sasa desturi kama hii ambayo tunampata kiongozi ambaye ametuongoza vizuri, tena anasema kabisa mama yetu msimchafue, tumchafueje?
Mama njaa. Wakati anamchafua anataka kuzunguka.
Ndio maana tumempa nafasi. Ndio maana kama kweli wewe auongei kinafiki kwamba mama amefanya kazi nzuri, sasa why not mama kuendelea na amepitishwa na kikao kikuu cha chama.
Anazunguka.
Wewe ndio mnafiki na huo mfumo dume na njaa. Maana sasa kila mtu anasema njaa njaa
Mama njaa.
njaa mama.
Mama njaa.
Jamani, ndio hivyo ya ndio hivyo, tuachieni rais wetu. Sisi wanawake wa Tanzania ni wakati ambao Mungu ametukumbuka akamtuletea Rais Samia, amekuja kututoa kwenye magereza, magereza ya utumwa, magereza ya umaskini, magereza ya ukandamizaji. Kwa hiyo Rais Samia yeye ndio role model wetu.
Nafikiri cha msingi zaidi,
We are here to support her.
CCM yote imekubali, imeridhia, imempitisha. Sijui umenielewa?
Ndio.
Imeridhia, imekubali, imempitisha. Yeye ndio mgombea wetu akiwa na Nchimbi. Oktoba tuna ndio hivyo.
Tiki.
Nakukisi.
Haya.